Wenzetu wamechukua maeneo kama hasa mawili. Wao wanamlenga elimu hasa kwa kijana, kwa kijana umri. Sasa kwenye elimu kwa kijana hapa kuna makundi vijana tu wa kiume na wa kike, lakini sana sana wanamwangalia sana mtoto wa kike, japo wanalenga kijana kwa ujumla wake, lakini wanamlenga zaidi humo kijana wa kike. Wanachukua kwa maana kumwelimisha na kumfikisha mahali huyu kijana baada ya kuelimika apate kuendesha maisha yake. Wako vijana wengi tu waliosoma wakapata taaluma zao, wanaweza kupata ajira, wakapigania wakapata ajira, lakini wako vijana wengi tu mitaani wameishia labda darasa la saba au pengine hawakuhitimu hata darasa la saba, wameishia sekondari, pengine hawakuhitimu hata hiyo sekondari yenyewe, wana vyeti, wana nini, yani, lakini wako tu mitaani. Sasa hawa wenzetu BRAC wanawachukua wale, wanawapa mafunzo yanayoweza kuwasaidia kupata ajira. Kwa vile leo wao wameamua kukutana ili kufanya assessment ya jinsi ambavyo wamekuwa wakienenda na waboreshe namna gani jinsi walivyokuwa wanafanya, lakini wameamua kuwashirikisha na wenzao NGOs nyingine ambazo pengine na zenyewe zina mikakati yao katika namna wanavyotenda, washirikishane katika mawazo. Jamani, sisi wenzetu katika eneo la elimu tunafanya haya na haya na haya, na wale watasema na sisi katika elimu hii sisi tunafanya hili na hili na hili. Wale kuna kitu watajifunza kutoka BRAC, lakini na BRAC kuna kitu watajifunza kutoka kwa wenzao. Mwisho watakuwa kila moja atakuwa amejikamilisha zaidi. Kwa hiyo nasema nawapongeza sana BRAC kwa namna ambavyo wameingia kwenye mkakati wa kutatua kwanza tatizo la elimu, kwamba katika mfumo wa kawaida wapo watu wanaweza kuachwa njiani kwa sababu mbalimbali. Hao lazima na wenyewe waokotwe ili waingizwe kwenye mkondo wafike pale. Wenzetu wamekuja na hilo wazo, wanatusaidia. Lengo ni kwamba kila mmoja aweze akanufaika na huu mchaka mchaka wa maendeleo uliopo.
Kubwa ambalo tunashughulika nalo, ambalo pia ndio lengo la kukutana sisi hapa siku ya leo, ni suala la elimu. Tumekuwa tukishughulisha na suala la elimu kwa miaka mingi sasa, tangu shirika la BRAC lilipoanzishwa hapa Tanzania mwaka 2006 na kuanza miradi ya elimu mwaka 2013. Tumeendelea kusaidia jamii kwa kusaidiana na serikali pamoja na jamii kwa ujumla kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu stahiki, kuanzia elimu ya makuzi ya watoto wadogo kabisa miaka 0 mpaka miaka 5, lakini pia katika swala zima la kuhakikisha kwamba wale wanafunzi hasa vijana wa kike ambao walikosa fursa ya kupata elimu kwa sababu mbalimbali, yawezekana labda ni ujauzito, yawezekana ni jamii zao, familia zao hazikuwa na uwezo, kuhakikisha kwamba wanapata hiyo fursa ambayo wameikosa kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo tumekuwa na hiyo miradi ambayo inaendelea kwa upande wa jiji la Tanga, kwa upande wa Korogwe, lakini pia tumekuwa na miradi ambayo imeendelea katika mkoa wa Dodoma, mkoa wa Mbeya, lakini pia tulikuwa na miradi iliyokuwa ikiendelea katika mkoa wa Iringa. Lengo hasa ni kuhakikisha kwamba tuna kila mtoto anaweza kupata elimu yake kwa namna ambavyo inastahiki.
Hivi leo tuko hapa pamoja na BRAC Maendeleo kushirikiana nao katika huu mkutano wa mwaka kwa ajili ya kuzungumza masuala ya elimu, hususan elimu ya nje ya mfumo rasmi ambao kwetu sisi tunaona ina manufaa makubwa, especially kwa hawa wasichana balehe na wanawake wenye umri mdogo ambao wamekutana na masaibu ya kupata ujauzito wakiwa bado na umri mdogo na bado wangependa kuendelea na shule. Hivyo basi sisi kwetu tunaona ni faida kubwa sana kwa wasichana hawa kuweza kuingia katika mpango huu na kuweza kufanikisha ndoto zao au kufikia ndoto zao kwa kupata elimu ambayo wanastahili kuipata kwa mujibu wa sheria, lakini pia ni haki yao ya kimsingi, lakini pia kuweza kujikwamua kiuchumi na kulea familia zao, lakini mwisho wa siku kuweza kupata maendeleo ya jamii kiujumla.